بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, mlango tuliokuwa nao leo ni mlango wa 85, ukurasa wa chapa ambayo naye mimi ya kitabu hichi ni ukurasa 210, mlango wa 85 ukurasa 210. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, asema mtunzi wa kitabu hichi al-Imamu Al-Barbahari, Allah amrehemu. Wal-imanu bi anna Allah yu'adhibu al-khalqa fi an-nari, na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu viumbe waliostahili kuadhibiwa fi nnari, wataadhibiwa kwa moto. Fil aghlali wal ankali wassalasil, wataadhibiwa kwa moto kwa pingu, wal ankali, na pingu zito. Al aghlali ni kule kufungwa mtu kwenye mikono yake, sawa ni kamba ya katani au kamba aina yote ambayo imetumika kufunga mtu mikono asiwezi kufanya lolote. Lakini ankal ni pingu zito, mara nyingi huwa ni pingu zenye kamba iliyokuwa imesokotwa madhubuti au pingu zinatokana na chuma. Kama tunavyoona leo wafungwa wengi, huko nyuma kidogo utaona mfungwa anafungwa na kamba tu, kamba imesokotwa barabara anafungwa nayo. Lakini leo tunaona kwamba mfungwa anatiwa pingu maalum, vifaa vyake ni vya chuma, huwezi kuikata katika hali ya urahisi. Kwa hiyo wataadhibiwa kwenye moto kupitia pingu na pingu nzito. Wasalasil, pia na minyororo, kama tunavyoshuhudia ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala akisema huyo mtu wa motoni ambaye anastahiki kuingia katika moto, wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni na mfungeni, kisha ndani ya moto wa jahannam mtupeni. Khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'una sab'una dhira'an faslukuhu, dhiraa 70 afungwe nazo, silsila nyororo anazungushwa nalo mtu akiwa ndani ya moto wa jahannam. Hivi kuamini ni wajibu kwa Muislamu, ni katika mambo ya ghaibu ambayo anatakiwa muumini aamini. Wannaru fi ajwafihim, na moto ukiwa ndani ya vilivili vyao, wa fawqahum, na juu yao, wa tahtahum, na chini yao. Wadhalika, na kwa nini tumesisitiza kwamba kuamini hivyo ni swala la wajibu na ni muhimu kwa Muislamu? Kwa sababu anna aljahmia, hawa aljahmia Itikadi ya Aljahmia ambao wana tabia kutumia zaidi akili kuliko dondoo, wanaopinga baadhi ya sifati za Allah subhanahu wa ta'ala. Minhum Hishamu Alfutiyu, katika hao Jahmia kuna bwana mmoja tu Hishamu Alfutiyu. Qal, anasema huyu bwana Hishamu Alfutiyu katika Jahmia, innama yu'adhibu Allahu inda an-nari, Allah atawaadhibu akiwa karibu na moto. Sio kwamba moto ndio ala inayotumika au moto ndio kuni wao ili moto wake wanatumika wao. Anakataa kwa maana hiyo. Raddan ala Allahi wa rasulihi, anasema haya akifanya raddi kwa Allah na mtume wake. Allah akasema hivi, mtume akasema hivi, yeye anakuja na kauli ambayo iko kinyume na kauli ya Allah na kinyume na kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba moto utakuwa ndani yao, moto utakuwa juu yao, moto utakuwa chini yao, kwa maana moto ndo wao, wao ndo moto. Anasema hapana, moto mbali, wao mbali, kwa wanakuwa wao karibu na moto wanaadhibiwa, lakini si kama moto ndio wao. Anasema haya raddan ala Allahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, akifanya raddi kwa maana akijibu kauli kinyume na kauli ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ufanuzi wa maneno haya, ibara hii anasema qauluhu, tamko lake, wal imanu bi anna Allah yu'adhibu al-khalqa fi an-nari fi al-aghlali wal ankali was-salasil, na kuamini ya kwamba Allah tabaraka wa taala atawaadhibu viumbe waovu wanaostahili kuadhibiwa ndani ya moto, fil aghlali, wakiwa ndani ya mapingu, wal ankali, na pingu zito, wasalasil, na minyororo, wannaru fi ajwafihim, na moto ukiwa ndani yao, wa fawqahum, na wakiwa juu yao, wa tahtahum, na wakiwa chini yao. Allah jalla wa ala, Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, yusairu nara biajsadi lkufari, Allah anauwasha moto ambapo moto huu unawaka kupitia viwiliwili vya makafiri. Waquduha nasu. Allah anasema ndani ya Qur'ani, fa in lam taf'alu walan taf'alu, ikiwa hawakufanya huko nyuma basi hawatofanya tena. Fattakun nara allati waquduha an-nas, uogopeni moto ambao kuwaka kwake, waqudu, ala ya moto kuwaka ni watu. Anasema Allah katika suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Rejea tena, waquduha an-nas, muwako wake wa moto ili wake kuni zake ni watu. Kinachofanya moto ulipuke na wake ni watu, kwa hiyo watu ndio kuni, kwa hiyo unawaka kupitia wao. Yusairu nara biajsadi lkufari, atawasha moto kupitia viwiliwili vya makafiri. Fahiya hatabu lijahannama, kwa hivyo viwiliwili vya makafiri ndiyo kuni za moto wa jahannam. Ulaika hum waqudu nnari, hao wao ndiyo kuni za moto, ndio kichocheo cha moto, ndio wanaofanya moto ulindime na wake wao. Ali Imran aya nambari 10. Tashtailu bihim, moto unawaka kwa sababu ya wao. Watattakidu biajsabihim, na unaripuka moto kwa sababu ya vile vyao. Waliyadhu billahi, Allah atunusuru. Tashtail, moto unaripuka, bihim, kwa wao. Watattakidu biajsamihim, na unawaka moto kwa vile vyao. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atunusuru na mazingira haya. Allah anasema katika suratu Al-Anbiya, Al-Hajj, sorry, suratu Al-Hajj aya nambari 9 mpaka 21, falladhina kafaru, ama wale waliokufuru, qutiyat lahum thiyabun min nari, waliokufuru bwana, qutiyat lahum thiyabun min nari, patakatwa kwa ajili ya wao nguo. Hizi nguo min nari, min hii hapa, min naonyesha jinsi nguo zao zinatokana na moto. Wataandaliwa nguo zenye moto, yani nguo ambazo zinatokana na moto. Yusabbu min fawqi ruusihim alhamim, na watakuwa wakimiminiwa Kupitia vichwa vyao. Alhamim, hamim ni maji ya moto. Maji haya ni kama shaba iliyoyeyushwa. Sasa fikiria Muislamu, wao nguo zao wanazovaa ni nguo ambazo zinatokana na moto, jinsi ya moto ndio nguo zao hizo, lakini wanamiminiwa kutoka juu maji ya chemkayo, maji ya moto, ambayo hayo watamiminiwa, hayo watakunywa, na wakishakunywa faqataa maahum, yatakatakata chango zao. Kwa hiyo ndani moto, juu moto, chini moto. Yushar bihi ma fi butunihim, yushar bihi ma fi butunihim. Subhanallah, vitakamuliwa kwa maji ya moto hayo, vitakamuliwa kwa maji ya moto hayo vilivyokuwa ndani ya matumbo yao. Ndani ya matumbo yao kuna yeyushwa, kuna kamuliwa kupitia hayo maji ya moto. Waljuludu, na pia ngozi zitayeyushwa kupitia maji haya moto. Vinayeyushwa vyote viko ndani ya tumbo, pia na ngozi zinayeyushwa na kufanya kuchemka. Yani vilikuwa ndani ya tumbo vitachemshwa na ngozi itachemka kupitia hayo maji ya moto. Yushar ma fi bihi ma fi butunihim, huchemshwa huyeyushwa kwa maji haya moto, ma fi butunihim, vilikuwa ndani ya matumbo yao. Waljuludu, na ngozi yao pia nayo itachemka kupitia maji hayo, itachemshwa na kuyeyushwa kupitia maji hayo. Walahum maqamun min hadid, na pia wao watakuwa wakichezea marungu ya motoni. Walahum maqamun min hadid, watakuwa wakichezea marungu ya motoni, wakipigwa na marungu ya motoni. Shekhe kaleta aya hizi kuonesha kwamba Allah ameeleza waziwazi kwa mujibu wa kauli ya mwandishi, kwa kutazama hii kwamba moto utakuwa ndani yao, moto utakuwa juu yao, moto utakuwa chini yao. Ushahidi ni aya kama ambavyo tumezisoma zinavyoeleza. Nguo zao ni moto, chini yao ni moto, ndani yao ni moto, juu ni moto. Vipi unakataa hilo wazi wazi? Rungu wanazochezea ni rungu za chuma ndani ya moto. Al-Hajj aya nambari 19 mpaka 21. Fallahu dhakara, Allah ametaja anna ta'dhiba yakau ala abdani al-kufari, kwamba kuadhibiwa huko kutatokea kwenye viwiliwili vya makafiri. Wa anna an-nara, na kwamba moto taltahibu bihim, moto utakuwa ukiwaka kwa sababu yao. Watashtailu bihim, na ukiripuka moto ukirindima kwa ajili yao. Yusabbu min fawqi ruusihim alhamim, watakuwa wakimiminiwa juu ya vichwa vyao maji ya moto. Wa min almu'tazila man qala innahum la yu'adhabuna, na miongoni mwa wale Mu'tazila wanasema kwamba wao hawatuadhibiwa katika mazingira kama hayo. Wala tashtailu an-naru biajsamihim, wala moto hautoripuka kwa sababu vili vyao. Vili havitotumika kwa kufanya moto wake, wanakataa wao hivyo. Wa innama yu'adhabuna inda an-nari faqat, wanasema wataadhibiwa wakiwa karibu na ule moto, si kwamba vili vyao vitawaka moto, itakuwa moto ndo vili vyao, ila wataadhibiwa wakiwa kwenye huo moto. Wa amma jisamuhum fala tashtailu, vili vyao havitowaka moto, havitoripuka moto hata mara moja. Wallahu jalla wa ala yaqul fil Qur'ani, Allah tabaraka wa taala yuwasema ndani ya Qur'ani, wao wanapinga, lakini Allah anasema hayo, innahum waqudu nari, kwamba wao ndiyo moto, ndiyo kuni za moto. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye pia anasema katika hadithi maarufu, awwalu ma tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama, mtu wa mwanzo kabisa Mtu wa mwanzo kabisa ambaye kwao watu wa mwanzo kwao moto utawashwa kwao, kwa ajili yao moto utawashwa siku ya Kiyama. Alalimu ni yule mwanachuoni, alladhi ambaye la ya'malu biilmihi, ana elimu lakini hatekelezi kwa mujibu wa elimu yake. Awwalu man tusa'aru bihim an-naru, watu wa mwanzo ambao kwao wao moto utawashwa, utachochewa ukawaka. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Alalimu ni mwana wa chuoni, alladhi ambaye la ya'malu biilmihi, hatendi kwa mujibu wa elimu yake. Subhanallah. Waumini, maneno haya yanatisha sana. Moja katika maulama wakubwa anasema wanachuoni kwa sasa wako aina tofauti. Miongoni mwa hao kuna wanachuoni wa ulama daula. Huyu ni ulama daula, yani ni mwanachuoni wa dola. Yeye akitoa fatwa hatoi fatwa kama dini inavyotaka, lakini anatoa fatwa kwa maslahi ya dola. Wako watu aina hiyo, fanayadhu billahi min dhalika. Na wako watu wanachuoni, lakini ulama sharafi, ni wanachuoni wanaotaka sharaf, hadhi katika ulimwengu. Haendeshi dini ila kwa kutaka cheo na hadhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema katika hadithi maarufu sana, hadithi inatisha. Mara nyingi nimekuwa nikisoma na naisoma tena mbele yenu Waislamu. Anasema, ma dhiibani jaiani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsi almar'i ala almali washarafi lidini, si mbwa mwitu wawili wenye njaa waliotupwa kwenye kundi la mbuzi. Mbwa mwitu hao hawana madhara kwa mbuzi wale kuliko mtu afanyaye pupa. Anatafuta nini kwa pupa yake hiyo? Anatafuta mali na sharaf, mali na hadhi, mali na cheo, mali na ulwa, lakini anatumia dini yake. Dini ndo anaitumia kupata vitu hivyo. Kwa hiyo hawa mbwa mwitu wawili ambao wanaorembewa, wanaotupwa kwenye njia kali, wakasukuma kwenye kundi la mbuzi, madhara wanayatoa kwa kula mbuzi wale. Mafahamu mbwa mwitu jamani, kula yao ni nyama. Madhara yale hayaingii hata kidogo kuliko yule mtu ambaye anayetumia nembo ya dini kwa ajili ya kutengeneza jina lake, kupandisha cheo chake, lakini pia anataka mali, ikiwa dini ndio msingi mkuu wa kuyapata hayo. Huyu madhara yake ni makubwa sana. Ni sawa na hadithi hii ambayo inatoa hukumu sasa. Mtu wa mwanzo katika watakaoadhibiwa ambao moto utachochewa na kuwashwa kwa wao siku ya Kiyama ni alalimu alladhi la ya'malu biilmi, ni yule mwanachuoni ambaye hafanyi kwa mujibu wa matendo yake. Hao ni watu wa mwanzo ambao watakaoadhibiwa hivyo. Hadithi ya mtu nyingine, kwa nini ikifika hali kama hii imekuwaje? Anajibu, kuntu amur bil ma'ruf wala atihi, mimi nilikuwa nikiamsha mema lakini siyafanyi. Naamsha mema watu wayafanye, naimiza, nachochea, nahamasisha, lakini mimi siyafanyi. Na nakataza maovu lakini mimi naendea maovu. Kwa hiyo hawa watakuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kuingizwa katika moto wa jahannam. Faliyadhu billahi min dhalik. Hii ni kwa daraja. Ikiwa jambo unalijua alafu ulifanye kazi, maana yake nini?
Umo homo. Sikasema hii ni shekhe, mufti, nani hao? Kila mmoja kwa daraja yake na nafasi yake. Kujua jambo alafu usilifanyie kazi ukalipuuza wakati unalijua, ni kesi nzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmutasaddiqu alladhi yurai fi sadaqati, na yule anayetoa sadaka lakini anajionesha kwa kutoa sadaka ile, anatoa mashallah, lakini watu wajue kwamba ametoa, au anatoa kwa kutaka lake, alimuradi katoa, lakini si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kataka watu wajue kwamba yametoa, au ametoa anatafuta hisa kwa kutoa kwake kule, kwamba naye atapata badala, anatoa dhahiri, anasaidia, batini ana lake analitafuta. Huyu ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni kuni mwanzo kabisa siku ya Kiyama. Walmujahidu alladhi yurai bijihadi, na yule ambaye anayepambana katika njia ya Allah, anapambana na faiti, anafanya kazi ya Allah, lakini anafanya yale ili aonekane kwamba yeye ndo anafanya, yeye ndo anajua kuliko watu wote, na mfano kama huo. Hadithi hiyo ni sahihi, an Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, iko ndani ya Sunan Tirmidhi. Hadithi haijatuacha sote, kila mmoja anaingia katika hadithi. Watu wa mwanzo ambao moto utachochewa, utawashwa kwao siku ya Kiyama ni mwana wa chuoni ambaye hafanyi kazi kwa elimu yake na anayetoa sadaka lakini anajionyesha kwa sadaka yake hiyo, lakini anayepambana, anayefanya kazi, anayefanya jihadi katika dini, anafanya jihadi sawa kwa ilmu au jihadi ya mali, jihadi ya kupambana na maadui, lakini anafanya haya kwa kujionyesha, aonekane yeye kafanya, au ana maslahi yake binafsi ambayo anatumia njia ile, hafanyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu wa mwanzo ambao moto utachochewa kwa ajili ya wao, vile vyao vitawasha moto, wao watakuwa ni watu wa mwanzo. Kwa Allah tunusuru hali nzito na ambayo kwa asilimia kubwa sana Waislamu hasa zama za leo tuko katika mtihani mkubwa katika jambo hili, mtihani mkubwa sana. Al-aghlalu, wanasema al-aghlalu maanahu annahu tughallu yadahu ila unuqi. Aghlal, mikono yake itafungwa kwenye shingo yake, mikono inachukuliwa afu anafungwa naye kwenye shingo. Waliyadhu billahi, Allah tunusuru na hilo. Hiyo ndio maana aghlal. Al-ankal, al-alatu tadhibi, ni zile ala za kuadhibia watu. Ndio maana Allah anasema inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, sisi tumeandaa kwa ajili ya makafiri nini? Salasila, minyororo hiyo, wale aghlalu, na pingu, anafungwa mtu mikono pamoja na shingo yake, wa sa'ira, na moto. Zote hizo ni ala zitatumika katika kuadhibia. Wala yuthiku wathakahu ahadun, hakuna anayeweza kutesa kama atakavyotesa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Insan nambari 4. Muzammil aya nambari 11 anasema inna ladaina ankalan wa jahima, inna ladaina ankalan wa jahima, hakika kwetu sisi au sisi tuna nini? Ankala ni pingu nzito za kuadhibia watu, wa jahima, na moto kwa ajili ya kuadhibia watu. Vitu vyote hivyo tunavyo sisi, sisi ndio wamiliki, sisi ndio tuliotayarisha kwa ajili ya kuadhibia watu kwa namna ambavyo wao wapo. Al-ankal adawatu ta'dhibi, ni vyombo ala za kuadhibia. Waliyadhu billahi, Allah tunusuru. Wasalasil wal aghlal wasair, pia salasil wal aghlal wasair, vyote hivyo ni alatu ta'dhibi, ni adawati maalum ambazo Allah tutumia katika kuadhibia viumbe waliostahili adhabu siku ya Kiyama. Wannaru fi ajwafihim wa fawqahum wa tahtahum, na moto utakuwa ndani ya vile vyao, utakuwa juu yao na utakuwa chini yao.
Anatoa dalili na aya. Allah anasema lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi dhalimin. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi dhalimin. Waislamu, kafiri adui wa umma huu wa Uislamu ameusoma Uislamu akaujua Uislamu katika kitu ambacho ameweza kuona kwamba hichi ni hatari, lazima akiweke pembeni na Waislamu, basi watu kuijua Qur'ani, watu kuijua. Kwa hivyo wameepushwa wasiitambue Qur'ani. Uislamu, rudi nyuma historia, Zanzibar kabla ya leo, Zanzibar kabla ya mapinduzi, huko nyuma huko, huwezi kwenda kitengo chochote ndani ya serikali au raia wa kawaida, ila utamkuta mtu Qur'ani yake anayo, kaitia kwenye pocket, kwenye pocket yake, kama si mfukoni wa juu, kwenye kanzu kaweka, anasoma na anafahamu. Lugha ya Kiarabu ilikuwa ndo lugha yao. Maandishi wanayoandika ni kwa maandishi ya Kiarabu, hata kama Kiswahili kiswa Kiarabu. Yaani mtu anaandika Kiswahili lakini kwa hati za Kiarabu. Darsa za Qur'ani zilikuwa kila kona, hakuna Muislamu ambaye yuko nyuma kuijua Qur'ani yake. Hii ni hatari, tishio. Kafiri hata rembea lake likapokelewa hata mara moja. Watoto wanajua, wako makini, Qur'ani inawaongoza kila wakati, wanasoma wanaifahamu. Kwa hiyo wanakuwa kwenye mstari mara zote. Tutawapataje hawa? Tuweke mbali na Qur'ani basi. Hapo lugha ya Kiarabu ikaanza kupigwa vita, watu hawajui Arabiki haina maana. Hii ni lugha ya wale waliofanya watu kuwa watumwa. Mtu anayejua Kiarabu hana thamani, hathaminiwi kabisa. Vigezo vya mtu kumwajiri awe anajua Kiingereza sio Kiarabu. Kiarabu weka pembeni. Imekwenda kwenda hivi sasa hata ndani ya masomo ya vijana wetu lugha ya Kiarabu haina nguvu yoyote, ni ushawishi wa baadhi ya watu tu, lakini haina thamani kwa mujibu wa kiwango cha taaluma ya juu. Arabic haina nafasi. Hata zikifanywa semina katika maeneo mbalimbali ya watu kukuza vipaji vya walimu kusomesha, basi walimu watakaowezeshwa kwenye semina si mwalimu wa Kiarabu, ni mwalimu wa idha wa Kiingereza na masomo mengine ya sayansi. Hao watawezeshwa na semina zitafanyika, lakini mwalimu wa Kiarabu hana semina. Aliyekuwepo hapa kama mwalimu anastaafu au anakaribia kustaafu, kama anasomesha Kiarabu anaambie lini semina maalum imeandaliwa kupitia kitengo cha taaluma, sio watu binafsi kujitolea, wakasuka wewe wakapewa semina maalum walimu wa Kiarabu ili kukuza Kiarabu, ni lini na muda gani? Na hata ikitokezea wanafanya watu maalum na hakuna chochote. Na mwanafunzi anapoona kwamba kumbe mtu akija Kiarabu hana thamani, yani psychologically manake anakuwa disappointed, hapendi tena. Vijana maskulini tumewazaa sisi wenyewe. Kuna qismul ulumi kwamba hawa ni wanafunzi wanasoma department ya taaluma ya science na hawa wanasoma arts. Kwa hivyo sasa wale wanafunzi wa science, tena walimu wanasoma, walimu wakuu wa Islamu, anaambia Arabic acha, chukua historia. Wale ndio tegemeo wanaotegemewa kwa nafasi yao, basi wale Kiarabu wakiache wachukue somo jingine ambalo ni historia. Na watoto basi wanakuwa wengi wanachukia Kiarabu, wanachukua masomo mengine Kiarabu wanaacha. Anasema Kiarabu ni somo, nitakwenda wapi? Nitafanya nini mie? Hakuna utalii. Maofisi yote si kwamba Kiarabu ndio utathaminiwa. Bora mie nikamata historia, naweza nikaenda migration, nikaenda si wapi, bora. Kwa hiyo mtoto anachukua kule Arabic anaidharau, anaipuuza, hana habari. Ewe mwalimu, kama upo hapa, tumia nafasi yako, Katika kesi hii Mungu atakuuliza, na wewe ulifanya nini kwa ulichokijua kuwapelekea vijana? Kiarabu hakijulikani, hakipendwi, hakina thamani. Fungua tuition ya Kiarabu course, nisomeshe watu Kiarabu bure, utapata mtu? Haji mtu atakayekuja leo, kesho, kesho kutwa hayupo tena. Lakini fungua, Zanzibar imejaa English tuition, zimejaa kila kona, kila chochoro. Tuition za Kiingereza zimejaa, ziko tele, na sisi ndo wazazi tunapeleka watoto. Lakini iko wapi tuition ya Kiarabu? Hakuna. Waislamu wanadhani kama swala hili limekuja tu basi bubaa tu. Hapana, ni plani makusudi. Qurani isipoeleweka tushamweza kijana, tutampata sisi. Lakini akiwa anajua hii, ukimdanganya kirejea kisoma huko anaona vinginevyo, hakubali. Lakini akiwa hajui kitu, humu ni nyimbo tu kunachokielewa. Kwa hivyo nyinyi mkihifadhi Qurani, hifadhini sana, mtapewa nafasi. Lakini kujua lugha Kiarabu kwa ajili ya kujua dini yenu au Qurani yenu, hili swala ni zito. Nchi ambazo zimejitahidi kufanya kazi hii zapigwa vita na kuingizwa itikadi potofu ndani yake. Mtu akiweza hili, maana yake ukimshinda anafanya jambo lingine, alimradi kwamba ile dini tu isifikiwe. Sasa leo Qurani inasomwa haisomwi, inasomwa haisomwi. Jawabu, inasomwa lakini kwa kiwango kidogo sana, na hawa wanaosoma hawana wanachokielewa. Sasa naomba uiangalie aya hii, lahum min jahannama mihadun. Wallahi bilahi alaikum waislamu, kwa peni, ingelikuwa tunakifahamu Kiarabu kweli kweli na tunasoma Qur'an tunazikuta kama aya tunazielewa, basi wallahi tungekuwa sivyo tulivyo hivi sisi, lakini hatujui. Lahum min jahannama mihadun, maneno yake haya wakitaka walete katika asili kwa lugha nyepesi isiyokuwa na taukidi, twasema hivi jahannam mihaduhum. Lakini hapo kuna vitu viwili vimeongezeka, ni taukidi ya hali ya juu. Nayo ni ipi? Kutangulizwa khabar, mubtada akaja mwisho, alafu kaingia min zaida, taukidi hiyo. Lahum min jahannama mihad. Mihad manake ni kitanda au ni godoro. Kwa hivyo Allah amesema lahum min jahannama mihadun. Lugha iliyokuwa imetumika hapa ni lugha zito ya msisitizo kwamba moto ndiyo kitanda chao, hakuna mbadala. Moto ndiyo kitanda chao, hakuna mbadala. Lahum min jahannama mihadun. Kama unalala kwa kitanda, basi moto ndio kitanda chako, unalalia moto. Sio tu kitanda, wa min fawqihim ghawash. Jamani, mtu akishaka kitanda au godoro, unajua anatandika nini? Shuka. Shuka unafunika nini? Kitanda, godoro lako, sivyo? Sasa ukishakuwa umelala, kitanda ndo moto, ndo moto wako, ndo kitanda. Sasa juu yake lile shuka unafunika, basi shuka lake ni ghawash. Moto wa jahannama ndiyo shuka yako. Kitanda moto, shuka ni moto. Ghawash ni jamu ya ghashia. Ghashia ismu min asma'i yawm alqiyama, ni majina ya kiyama hiyo. Ghashia, hal ataka hadithul ghashia. Ghashia ni msiba. Ghashia ni ile shuka. Walimetoa ghashia kwa sababu kilala unafanya nini? Unajifunika gubi gubi, huonekani, ndo ghashia imeitwa. Jamu yake ni ghawash. Kwa hivyo kitanda chao ni moto wa jahannama, hakuna badala, na shuka yao ni moto wa jahannama, hakuna badala. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash, na juu yao moto wa jahannama. Ghawashi ndiyo shuka yao ambayo inatokana na moto wa jahannam.
Wakadhalika najzi dhalimina, hilo jambo haliishii kwa wale tu ambao wamesema makafiri Mungu hawamtaki. Wakadhalika najzi dhalimina, hivyo hivyo tutaendelea kuwalipa na wale wote madhalimu. Man dhalimu? Adhalimu huwa alladhi arafa alhaqa wa khalafa, yule aliyejua haki akaikataa. Muislamu ni miongoni mwa madhalimu, faliyadhu billahi min dhalik. Muislamu lakini kaijua haki, lakini haitaki kuifuata haki, kama walivyokuwa Mayahudi wamejua haki, si makufari kwa Mungu hamtaki, wanamtaka na wanamuelewa, lakini wameikataa haki walioteremshiwa kwenye Taurati yao, wakawa wanafanya wanavyotaka wao, kwa hiyo wamekuwa ni madhalimu kwa hili. Kwa hiyo wakadhalika najizi dhalimina, hivyo hivyo tutaendelea kuwalipa madhalimu kwa sababu ya kuto kuifuata haki baada ya wao kuijua haki, ima kwa hawa ya nafsi yao au tamaa dunia na vilivyomo au ukubwa waliokuwa nao. Kwa hiyo wanashindwa kutekeleza haki kwa sababu ya hadhi yao, kwa sababu ya dunia yao, kulinda viwango vyao vya daraja na heshima zao, wanashindwa kutekeleza haki. Huyu ni dhalimu. Kwa ina wao lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawashi, nao itakuwa ni hivyo. Kadhalika najzi dhalimina. Hii ndio Qur'ani. Haya ndio maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani mara nyingi sana imepewa jina la dhikru, imepewa jina la dhikri. Dhikri maana yake nini? Ni ukumbusho jamani, ni maelekezo maalum yenye kutukumbusha wanadamu tunatakiwa duniani hapo tuishi vipi, vipi tumtumikie Allah inavyotakiwa, mipaka yetu sisi vipi, yani namna gani tuishi katika ulimwengu huu. Qur'ani ndio maana imeitwa dhikri. Wa innahu la dhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna. Hiyo Qur'an la dhikru laka ni ukumbusho kwa ajili yako wewe na kwa watu wako, na mtakuja kuulizwa. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Waliokanusha, kadhabu bidhikri lamma jaahum innahu lakitabun aziz, wamekanusha dhikri. Qur'ani ni dhikri kwa sababu ndani ya Qur'ani tunakumbusha wajibu wetu hapa duniani kwa Mola wetu na sisi kwa sisi katika ardhi, tuakia tuende vipi, tunakumbushwa tuende katika mstari huo. Kwa hiyo tukishindwa kukumbuka tukafuata maelekezo, basi Allah anasema hivi, innahu ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Allah ni mwingi wa msamaha kwa wale wote watiifu watakaokumbuka na saa hizi maelekezo ya Qur'ani wakati wakayafuata, basi Allah ni mwingi sana wa msamaha, atawasamehe. Lakini wale wakaidi, wakakataa, wamesikia lakini wakapuuza, wakaacha, wakaona bora waendelee na yao, ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim, lakini mwenye kutesa, tena mateso yenye kuumiza kweli kweli. Sifa zote zake Allah ni mwenye msamaha kweli kweli, lakini kwa wote wakaidi wasiotii, basi Allah tabaraka wa taala ni mwenye mateso makubwa sana. Uislamu, hivi karibuni, sijui kama tumepata taarifa, lakini nasikia kama vyombo vya habari viliwahi kutoa taarifa hii. Kuna mmoja katika mama mmoja ambaye aliulizwa swala hili ibidi mhusika aliulizwa aweze kumjibu kijana, lakini asili yake ilikuwa ni hivi: mama mmoja kafiwa na mme wake. Baada ya kufiwa na mme wake, mme wake alikuwa kidogo ana uwezo mkubwa, kuna mali nyingi sana. Kwa hivyo mama huyu akaona watu wanamshughulisha kwa ile mali, wakiwemo ndugu zake bwana. Sasa yeye anataka mali. Angalia mwanamke huyo anataka nini? Anataka ile mali. Akamwendea mtaalamu, mganga, nahitaji mali hii, hawa watu wataka wanyamaze, waniachie mimi, nifanyeje? Mganga akamwambia, miongoni mwa masharti ili linaweza kulifikia, lakini sharti, fanya ufanyavyo. Marehemu akwacha mtoto, kaacha mtoto, anafikia umri gani? Kwa sababu umri wake ni umri kadhaa, hajafikia bale, lakini anakaribia. Tengeneza mazingira, huyu mtoto huyu wako huyu akuoe, au ndo mume wako. Ukiweza hayo, basi ujue kwamba hawatokuuliza kwa chochote. Kila mama yule katengeneza mazingira, kamzoesha mtoto mambo yasiyofaa kuzoeshwa, kafika pala mtoto naye kazoea, kaingia. Mwisho wa siku mama kakamata ujauzito kwa mtoto wake. Anarudi kwa mtaalamu, Kwenda kumwambia nimefanikiwa, ili ampe zaidi mkanda wa jambo afanikiwe kwa alivyokusudia. Kwa Mungu wake ameshakufa. Mama anatapatapa sasa, hajui afanye nini, huku mjamzito, mimba ya mtoto wake, mganga alikuwa kaenda kamwendea, ameshakufa. Subhanallah, yule mganga kamuongoza mtu katika mambo ya shirki, amekwenda mbele ya Allah na mama katekeleza. Na wangapi kawaelekeza kufanya hivyo? Wangapi? Ana nini mbele ya Mola huko aliko? Yule mama akarudi sasa, anafikiria afanyeje. Akaenda kujiuliza kwa baadhi ya mashekhe, akaambiwa, bwana wewe kwa hilo sharitadi. Ule mama anaona sasa jambo lishatoka mitaani, aibu kwa yakaisi, atafute njia ile mali kwa anaitaka sasa, hana raha naye tena. Kwa ile mali atengeneze maisha, aondoke nchini, aende mbele kwa mbele, akazalia huko nchi za nje huko, sio hapa. Kaondoka, kawahi kuondoka safari, lakini safari yake hiyo hajaweza kuhitimisha, kajifungua akiwa njiani. Bahati mbaya mama akafariki, lakini mtoto kabakia. Huyu mtoto sasa yeye amekuwa kuwa, kapata historia ilivyo na mazingira ilikuwaje. Kwa hiyo anajikuta kwamba anaishi mtoto ana kakake ambaye ni baba yake, kaka ambaye ni nani? Baba yake. Sasa anaulizia hii mali iliyokuwepo nifanyeje mimi? Hii mali ambayo ipo, mama kafa kaiacha, baba kafa kaiacha, mwanaye ambaye alimwacha yupo, lakini mimi nimezaliwa kupitia kwake, mama ndo kashakufa. Hii mali igawe vipi? Igaiwe vipi? Hilo swali libakia mbele ya wahusika katika wahusika masuala haya, jawabu apewe kijana huyu kwa kazia hiyo. Hao ni Waislamu, tumefikia kiwango hicho kwa sababu ya dunia yetu na tunavyotaka sisi, tunafika pala tunamkufuru Mungu kwa sababu ya kutaka nini? Huku tunaambiwa lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi dhalimina. Adhabu hii haishii kwa yule kafiri aliyemkataa Mola, lakini pia dhalimu anayemjua Mungu akawa kinyume na anavyomjua Mungu akafanya anavyotaka yeye, pia naye ni miongoni mwa watu ambao watapata adhabu za aina hii. Kitanda chao ni moto wa jahannama, hakuna badala. Shuka yao ni moto wa jahannama, hakuna badala. Hasa anayesema kwamba hapana, moto haitokuwa kichocheo cha miili yao wa makafiri, anakamata wapi? Ameshika upande gani? Na aya ndio hizi ambazo Allah anazungumza. Ya Rabbi, sisi waja wako ni dhaifu sana, na kuomba hidayah kwako. Haki tulitambua, tupe taufiki ya Rabbi tuweze kufanya kazi, na ile ambayo si haki tumetambua, tupe nguvu kuweza kuiacha insha Allah taala. Tayib, ndugu zangu watukufu waumini, nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, sisi Waislamu tunamiliki kitu ambacho wenzetu hawamiliki. Namliku alquran alkarim, sisi tunayo Qurani tukufu, na si kila mmoja anaweza kaifahamu na ikampa msaada Qurani. La, hiki ni kitabu maalum Allah amekieleza, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ili Qurani ikunufaishe, ikupe faida, basi wewe muumini lazima ukubali kwamba wewe ni mtumishi wa Allah na Allah pekee ndio mwenye kutoa msaada, hakuna zaidi yake yeye. Ondoa kila aina ya shirki katika nafsi yako, nyenyekea kwake, rudi kwake, mtake msamaha yeye, mdhukuru yeye kwa wingi sana, utapata manufaa makubwa sana. Lakini kama wewe si miongoni mwa hao, Qurani kwako si msaada. Tumefundishwa ndani ya Qurani miongoni mwa mambo ambayo kwako wewe ni msaada kwa dhiki yote uliyokuwa nayo. Yako mengi sana, nataja matatu kwa ufupi, nataja matatu. Jambo la kwanza ni istighfar. Jambo la kwanza ni istighfar. Kadiri utakavyotanzwa Muislamu, Huzuni utakazokuwa nazo, dhiki utakayokuwa nayo, basi naomba Muislamu rejea kwenye Qur'ani, inakufundisha rudi kwa Allah kwa kuleta istighfari sana, inaondoa ghamu uliokuwa nayo, inakupa faraja baada ya dhiki kubwa uliokuwa nayo, inakupa nguvu ya ajabu nyingine istighfar. Nabii Nuh aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, enyi watu wangu leteni istighfari kwa Mola wenu, rudini kwa Mola wenu, haka yeye ni mwingi wa kupokea msamaha. Innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua kwa wingi sana. Wayumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum nahara, na atakuongezeni mtapata ziada mali kwa wingi na mtapata watoto kwa wingi. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea sisi neema kurudi kwetu kwa wingi ni sisi kurudi kwa Allah kweli kweli. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Kithirisha maneno yako kuyasema na wewe mwenyewe kwa udhati kwamba narejea kwa Allah kweli, mimi ni mja mkosefu na kasoro, unayaacha ambayo Mungu hayataki. Mtume anasema inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min mia, mimi kwa siku istighfari kwa Allah na kwa kurejea zaidi ya mara 100 kwa siku. Hebu niambieni kuna hekima gani mtume kwa siku zaidi ya mara moja analeta? Ikiwa mtume anafanya hivi, mimi na wewe je? Mimi na wewe je? Lakini sisi tumepuuza kabisa istighfari kabisa. Unatarajia nini? Afu unakutwa na dhiki, unatanzwa, unasema unamtafuta mganga, mtaalamu, azidi kukutia zaidi katika dimbwi la moto wa Jahannam. Ukiacha Nabii Nuhu, Nabii Hudi, Allah anasema lisani Hudi alayhi salatu wasalam, ya qaumi, anasema watu wangu, istaghfiru rabbakum, leteni msamaha kwa Mola wenu, watubu ilayhi, yursil samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua kwa wingi sana. Akaongeza hapo katika hii, wayazidikum quwwatan ila quwwatikum, Allah atakuongezeni quwwatan, hakadha binakra, nguvu ya aina yoyote, nguvu ya imani, nguvu ya kiwiliwili, nguvu kumzidi adui yako kafiri, wewe unakuwa na nguvu zaidi, basi istighfari. Na wanachuoni wametunga vitabu vyao wakaandika miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoleta nguvu katika mapambano wewe na kafiri, iwe kitaaluma, iwe kinguvu kawaida, kwa namna yote ile, basi miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea wewe kupata nguvu ni istighfari kwa wingi sana, sambamba na kusoma Qur'ani kwa wingi sana. Hata wale ambao vijana wanaoingia katika masuala ya zawaji, vitu ambavyo vinakuza ile nguvu na kuongeza nguvu yao katika masala yale muhimu ni istighfari. Ananasiwa, leta istighfari sana, utaona haya. Lakini sisi hatuamini maneno ya Allah, tunaamini maneno ya mganga au mwanadamu mwingine yote. Sasa hivi atokeze mtu pale nje awe na mzizi wake, awe na dawa yake, atangaze tu kwamba jamani, nyie njoni hapa, tunahitaji sisi wataalamu, kuna dawa tunahitaji mambo yetu, Kuna mambo yetu hapa. Subhanallah, watu watamiminika kwenda mbio kwenye mambo yetu. Inawezekana mtu kabuni tu katengeneza kitu tu basi 5,000 10,000 watu watatoa. Nimeshuhudia msikiti fulani, siutaji, hakika kaja mtu bwana katangaza, yani kavizia siku ya Ijumaa amekaa nje, kasema jamani, mambo yetu yapo hapa na mengine mengi akasema. Watu bwana walikwenda pale kwa spidi bwana, kwa spidi. Kwanza alichukua member msikitini akazungumza, lakini alizungumza kumbe alikuwa anatafuta kwenda kuuza dawa nje. Kaanza kama dawa nzuri kwa nasi watu na nini mazuri, lakini mwisho akasema kuna kitu muhimu nataka kupeni zawadi, nifuateni pale nje baadaye. Alipotoka tu basi akasema mambo yetu yapo hapa, akataja zile sifa za kila kitu. 10,000 watu wametoa, 10,000, 20,000 watu wanatoa wapate mambo yetu. Vijikoko viko hivi, chukua kavitumie. Mtu anaamini hilo, lakini kauli ya Allah, kauli ya Mtume Muhammad sallama haina nafasi, haina nguvu. Tatizo sisi hatuamini Waislamu.
Istighfari ni miongoni mwa nyenzo inayokutoa katika ghamu. Pia da'watu Dhinnun, maombi aliyoomba nani? Dhinnun, tunamjua Dhinnun? Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, anaitwa Dhannun. Huyu alikimbia watu wake, si kwa nia mbaya. Tatizo hakusubiri idhini ya Mola wake aliyompeleka kule. Watu wanawaelekeza wasikii, kawanasia wasikii, kawalingania wasikii, adhabu inakuja, kawaacha, yeye katoka. Kwa alivyotoka sasa kule alikokwenda, Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hadithi ya Mtume iko ndani ya sahihi ya Sunan Tirmidhi, na Albani anasema ni hadithi sahihi katika Targhib wa Tarhib. Mtume anasema mtu haombi da'watu dhinnun huwa muslimun, na yeye ni Muislamu, anaamini, si mshirikina, basi Allah atamjibu kwa dua hiyo. Nabii Yunus akiwa ndani ya visa dhulumat, kiza usiku, kiza bahari, kiza ndani ya samaki, chewa ndani ya tumbo, visa hivyo, akiwa ndani mule akaita an la ilaha illa anta, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah, hakuna pa kukimbilia, hakuna pa kuokoka, sina njia ila kwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tena umetakasika Allah, huna kasoro, mimi ndio niliyokosea, wewe Allah hukosei. Kamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kakili rububia Allah na uluhia yake. Inni kuntu minadh-dhalimina, mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Maneno haya alipoyasema hakumuomba ya Rabbi nitoe, lakini amekiri uwezo wa Mola. Allah ndo kila kitu, kakubali hilo, amekiri udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuomba. Fastajabna lahu, tukamwitikia, wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kwenye ile gham. Gham sio kwenye chumbo, gham manake anawezekana akatolewa kwenye tumbo kakaa nje, bado tafurani, hali si nzuri, lakini katolewa kwenye tumbo na bado mambo yakawa mazuri, faraja tupu, akawa na furaha kubwa kwa neno la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Na wewe Muislamu unapokutana na lolote lile, basi maneno haya yatamke mirara na tikrara, ukiwa unaamini unachokisema kitu gani, uone maajabu kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, tukithirisha sana kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, humum inaondoka, faraja inakuja. Ikutoshe kwamba ni kauli ya Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna nabii alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Kwa hiyo mtume tumsalie kwa wingi sana. Miongoni mwa faraja ni hilo. Tuna vitu vingi vyenye maslahi kwetu sisi na kutusaidia, tumeviweka kando, tunaangalia mitazamo ya makafiri duniani, tunapotea, tunazidi kuangamia. Ya Rabbi, sisi waja wako dhaifu sana, tunakuomba utupe taufiki na utufishe hali ya kuwa tukiwa Waislamu. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.